Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Mswada uliopendekezwa na Seneta wa Nandi Samson Cherargei wa kutaka muhula wa uongozi kwa viongozi waliochaguliwa kuongezwa hadi miaka 7 kinyume na miaka 5 sasa unazidi kupokea upinzani kutoka kwa wananchi na baadhi ya viongozi nchini. Wa hivi punde akiwa kiongozi wa chama cha PNU Peter Munya ambaye anadai kuwa mswada huo hauna manufaa yeyote kwa mwananchi wa kawaida.
Sasa tunasikia wanataka kubadilisha katiba ati wajiongezee miaka 2 kwa sababu wanaona mtawafukuza 2027. Sasa wako na sheria wamepeleka huko ati wajiongezee miaka 2 bila wananchi kupiga kura. Hiyo tunasema la.
Munya ameitaka Seneti kufutilia mbali mswada huo akisema kuwa Wakenya wamepinga ajenda ya mswada huo.
Kenya ni nchi ya demokrasia na mwananchi ni wako na nguvu ya kusema uongezewe ama usiongezewe. Wacha kujiongezea wewe mwenyewe. Na hakuna sheria ama katiba ya Kenya itabadilishwa bila referendum.
Kauli hiyo ya Munya imeungwa mkono na mbunge wa Manyatta Gitonga Mkunje ambaye anasema kuongeza muda wa uongozi kwa sasa si suala la kipaumbele kwa wananchi ambao tayari wanakabiliwa na ukosefu wa ajira.
These other shenanigans and these other matters that have actually taken the news are not what are supposed to be in the news. What is supposed to be in the news is what is affecting our people and how the government in place is trying to solve it.
Mchakato wa kukusanya maoni ya wananchi kuhusu mswada huo ulikamilika hapo jana ambapo zaidi ya Wakenya 200,000 walioshiriki zoezi hilo katika kituo cha kimataifa cha mikutano cha Kenyatta na mitandaoni waliupinga vikali mswada huo.
Any proposal to extend the term of these elected officials will amount to a fundamental alteration of the democratic processes by which citizens exercise their sovereign right to elect their representatives.
We elect you to go to the office to fight for mwananchi. And yet when you go there, you are just going there for your beneficiary.
Jukumu la serikali ni tatu: kutupatia maji masafi na afya, kutupatia elimu na kutupatia mawasiliano, infrastructure. Kila siku tunaona walimu barabarani, daktari barabarani, ni kazi gani mnafanya?
The resources. What you need to do is to make a bill with regard to proper utilization when it comes to devolved system of governance, basically on development.
In this line of allocation, you shall improve the services of the ground. Unless now your governor is not performing, you cannot blame the president, neither can you blame the country. You can only blame your person whom you elected that is mismanaging your funds.
Mbali.